Video hii ni maalumu kwako wewe mwenye mpango wa kufanya interview za Tutorial Assistant Civil Engineering au wewe mwenye mpango wa kuomba kazi za Tutorial Assistant, tutor au instructor kwenye field ya Civil Engineering au field ambayo iko ndani ya Civil Engineering kama Structural Engineering, Transportation Engineering, Geotechnical Engineering na zote ambazo zinahusiana na hizo ambazo ni branches za field ya Civil Engineering. Ndani ya video hii tutaenda kuangalia hatua kwa hatua jinsi ya kujiandaa na interview za kazi za Tutorial Assistant field ya Civil Engineering ili kupata matokeo. In the learning content, kitu cha kwanza tutaangalia changamoto kubwa inayowasumbua na kuwakwamisha watu wengi wanaojiandaa na usaili wa kazi wa Tutorial Assistant. Cha pili tutaenda kuangalia aina za maandalizi sahihi ambayo unatakiwa uyatumie wakati unajiandaa na interview za kazi za Tutorial Assistant field ya Civil Engineering ili kupata matokeo. Alafu cha tatu tutaenda kuangalia aina za maswali yanayotoka kwenye usaili wa kazi wa interview za Tutorial Assistant in the field of Civil Engineering. Alafu cha nne tutaenda kuangalia makosa yanayowaangusha graduates wengi na watu wengine wengi ambao wanatarajia kufanya interview za kazi Tutorial Assistant Civil Engineering kupelekea wao kukosa matokeo mazuri. Nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza. Kwa majina mimi naitwa Tony Mbugi, and in terms of academic qualification I hold a diploma in civil engineering, bachelor degree in civil engineering and masters in hydrology and water resources engineering. By professional I'm a civil engineer, lakini pia ni author wa vitabu na ni tutor and instructor katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, lakini pia ni tutor kwenye platform ya Udemy na ni content creator kwenye platform ya The CivilEngineers Hub. Kwa hiyo kama unavyoiona hii channel ya YouTube, pia tuko Instagram, tuko kwenye platform ya Medium, tuko kwenye LinkedIn, tuko kwenye TikTok na online platform nyingine nyingine zote. So far nimekuwa nikiwasaidia civil engineers and technician, lakini pia graduate and student from civil engineering course kujenga ujuzi wa ajira, employability skills, nikiwa na maana mambo yote yanayohusiana na interview, yanayohusiana na kuandaa CV, yanayohusiana na kutafuta kazi. Lakini pia ninawasaidia watu kujenga ujuzi wa kazi, tunaita technical skills, ambazo ni muhimu sana kuwawezesha wao kufanya kazi ambazo watakuwepo huko. Lakini pia kuwasaidia kujenga ujuzi wa ajira, I mean wa ajira binafsi, self employment skills, ili mtu hata kama ukiwa umekosa mchongo aidha kwenye umekosa mchongo wa kuajiriwa, basi maana yake huwa una uwezo wa kujiajiri kulingana na knowledge yako ya civil engineering au kulingana na professional knowledge yako of civil engineering ili iweze kukupa matokeo. Na baada ya hapo pia tunawasaidia watu kujenga ujuzi wa uwekezaji as a member from civil engineering profession. So kama unatamani usipitwe na makala zinazohusiana na hivyo vitu, hakikisha unabofya hapo chini button ya subscribe. Let's go to the business. Changamoto kubwa namba moja inayowasumbua na kuwakwamisha watu wengi wanaojiandaa na usaili wa Tutorial Assistant Civil Engineering ni kushindwa kujua jinsi gani ya kufanya maandalizi ili wapate matokeo, au ni strategia gani wanayotakiwa waitumie ambayo itawawezesha wao kupata matokeo. From my very own experience naweza nikakwambia kujiandaa na interview ya Tutorial Assistant ndo kitu rahisi kuliko interview nyingine zote ambazo wewe unazijua, kwa sababu everything is very very obvious. Lakini changamoto kubwa inayowakwamisha watu tu ni kwamba mtu anakuwa ajui atumie strategia gani katika maandalizi yake ili kupata matokeo, au ajui ajiandae kwa kufuata mtiririko upi kuhakikisha anapata matokeo. So kama na wewe ni unasumbuliwa na hii changamoto, una mpango wa kufanya interview za kazi za Tutorial Assistant Civil Engineering, lakini still bado unatatizika na changamoto hii kwenye mind yako, basi hapa ni sehemu sahihi na umefika sehemu sahihi. Hakikisha unanisikiliza na kunifuatilia mpaka mwisho. Ili upate matokeo wakati unajiandaa na interview za kazi za Tutorial Assistant Civil Engineering, Tuna aina kuu mbili tu za maandalizi. Kuna maandalizi ya jumla lakini pia na maandalizi maalum. Sasa kabla hata hujafika huko, kabla hata hujafika kwenye kujua unatakiwa ufanye maandalizi ya aina gani ili upate matokeo, kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, interviews, yani interview za kazi kwenye field ya civil engineering haziko sawa. Yani mtu anayeomba, mtu anaenda kufanya interview let's say labda TANROADS au TARURA, hamwezi mkafanana naye wewe ambaye unaenda kufanya kazi UDSM, either MUST au Ardhi University au chuo kingine chochote au ATC. Hata kama wote let's say labda wote mmequalify na mna same academic qualification, let's say labda Bachelor of Science in Civil Engineering, hamwezi mkafanana for sure, I guarantee you, hamwezi mkafanyaje? Hamwezi mkafanana. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima unatakiwa kulitambua hilo. Wewe ambaye unatamani wewe ambaye unajiandaa kufanya interview za kazi za tutorial assistant, jua kabisa usaili wako wewe una fall kwenye category ya nini? Una fall kwenye category ya academic institutions. Kwa hiyo kama una fall kwenye academic institution, basi hata maandalizi unayoyafanya hayawezi kufanana na huyu mtu ambaye anaenda kwenye zile government institution ambazo ni non academic, au haifanani na yule mtu ambaye anaenda kwenye zile private nini, private companies. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua. Alafu pili, kama tayari umeshajua kwamba wewe usaili wako una fall kwenye academic institution, cha pili unachotakiwa kujua, makundi ya usaili ambayo huwa yanafanyika in terms ya kazi za tutorial assistant inategemeana kwanza na academic institution wewe ulioomba. Kila moja of course huwaga inakuwa ina utaratibu wake. Kuna nyingine huwa zinakuwa zina written interview na oral peke yake, lakini kuna nyingine inakuwa ina encompass hizi zote tatu. Mfano ATC huwa wanakuwa na written, wana practical, lakini pia wana oral. Lakini vyuo vingine pia unaweza kukuta wana written na, yani swala la kufanyika written na oral ni compulsory, ila practical huwa inategemeana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa lazima ujijue, je, hiyo kazi ya tutorial assistant wewe unaenda kuifanya kwenye academic institution ipi? Je, ni Ardhi University? Je, ni UDSM? Je, ni MUST? Je, ni ATC? Je, ni Misungwi? Je, ni Sauti? Yani vyuo viko vingi vingi. Kwa hiyo lazima uhakikishe unafanya research yako ndogo tu kuielewa hiyo academic institution yako unayotaka kwenda kufanyia nini, unayotaka kwenda kufanyia usaili. Ukishajua huwa wanakuwa na utaratibu gani, utapata tu zile taarifa za, yani utapata zile taarifa za juu juu na taarifa za detail, taarifa za ndani. Yani kuna zile taarifa za juu ambazo tu ukienda kwenye website utajua kabisa kwamba hii taasisi ikoje, yani hii academic institution ikoje, vision yake ni nini, mission yake ni ipi, majukumu yake ya kiutendaji kama taasisi ni yapi, motto wake hasa ni upi. Alafu zile za ndani zaidi, maana yake unaweza ukapata taarifa kwamba huwa wanakuwa wana utaratibu gani. Je, interview zao huwa zinakuwaje? Zinakuwa zina written, zina practical na oral, au zinakuwa zina written na oral peke yake? Kwa hiyo ukishakuwa umejua, maana yake tayari unakuwa hapo, unakuwa uko kwenye edge sahihi, yani maana yake tayari unakuwa una advantage, unajua kabisa mimi ninavyokuwa nahudhuria let's say labda kwenye hii interview ya tutorial assistant kwenye taasisi hii, hawa huwa wanakuwa wana utaratibu 1 2 3. Lakini tu sio kwamba labda utajua taarifa hiyo, hapana. Ukifanya research yako ndogo utapata tu taarifa nyingine za ndani ndani ambazo huwa zinakuwepo na sifa zao ambapo huwa zinakuwepo. Hii inakuwa inakusaidia kujua wewe unaweza ukawa kwenye position gani kabla hata hujafanyaje, yani kabla hata hujaattend ule nini, kabla hata hujaattend ule usaili. Na baada ya kujua sasa hapo unahudhuria utafanya usaili wa aina gani na hiyo institution yako ni ipi na umeshapata taarifa zake, basi maana yake ndo utaamua sasa, je, hapo unatakiwa ufanye maandalizi maalumu au ufanye maandalizi ya nini? Maandalizi ya jumla. Haya maandalizi yanatofautiana, itategemeana tu na kundi la usaili ambalo unaenda kufanya, lakini pia itategemeana na unaenda kufanya huo usaili kwenye academic institution, unaenda kufanya kwenye academic institution, unaenda kufanya kwenye academic institution ipi. Sio kwamba labda ni constant huwa ana perform, hapana, ila yanategemeana kulingana na mtiririko ambao nimefanyaje, ambao nimeuandika hapa. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua, aina za maswali yanayotoka kwenye usaili wa tutorial assistant civil engineering. Basically maswali yamekuwa categorized kwenye haya makundi manne tu. Kuna maswali ambayo tunasema ni maswali ya kukuhusu wewe binafsi, maswali ya kiufundi au tunasema technical question, alafu kuna maswali kuhusu taasisi, organizational au institutional based question, alafu kuna maswali ya jumla. Ni very rare sana kwenye kazi za tutorial assistant kukutana na maswali ya jumla, especially za civil engineering, maswali ya jumla.
Mainly huwa yanakuwa yanafall kwenye hizi category tatu. Kwenye oral obvious, haya yote, yani makundi yote huwa yanakuwepo. Utaulizwa maswali ambayo yanafall kwenye hizi category zote, kwa sababu hatupimi tu ile competence yako and content ambayo unaijua, hapana. Lakini pia tunapima confidence yako, tunapima call to action ambayo unayo. Sio tu tunaangalia unajua nini, tunaangalia pia una deliver vipi, unajielezaje, na yani utainufaishaje taasisi pia kama tukiufanyaje, kama tukikuchagua wewe na tukamwacha mtu mwingine. Kitu kingine unachotakiwa kukijua kwenye written is very obvious. Maswali ambayo huwa yanakuwa yanatoka huwa yanakuwa ni maswali ya kiufundi, technical questions. Yaani maswali yanakuwa ni ya kiufundi, hayawezi yakatoka kwenye category nyingine zozote kati ya hizi. Kwa hiyo huwa yanakuwa ni maswali ya nini? Ya kiufundi. Vivyo hivyo kwenye practical interview, maswali yanayoulizwa hayatoki hapa wala hayatoki hapa wala hayatoki hapa, ila yanakuwa yanatoka kwenye nini? Kwenye hii category ya maswali ya kiufundi, except tu kwenye oral ambayo ndo maana yake unaweza kukutana na aina zote za nini? Za haya maswali. So far naamini umepata insight na step by step wise kujua ukitaka kujiandaa na interview ya tutorial assistant unatakiwa ufanyaje na nini ambacho kinahitajika kutoka kwako. Binafsi changamoto kubwa sasa inayowapelekea graduates wengi na watu wengine wengi ambao wanafanya kukimbia kwanza kwenye hizi interview za tutorial assistant civil engineering, hata kama wanakuwa wana qualification, ni yani mtu anakuwa na, yani sawa, mtu kweli anaweza akawa ana interest, yani kusema kwamba passion ile ya kufundisha anayo, lakini wengi huwa kinachokuwa kinawakimbiza ni kwamba kinachokuwa kinawanyima kupata matokeo ni kwamba wanakuwa hawako serious. Yaani mtu anakuwa yuko serious, hafanyi ile utafiti at least tu kuwa na clue kuhusiana na ile academic institution ambayo anataka aende akafanye usaili. Yaani mtu anakuwa ana ABC, hajui pale pakoje, utaratibu wao huo ukoje, yani mambo yao huwa wanaendesha vipi, interview zao huwa wanazifanyaje, zinakuwaje kuwaje na detail nyingine nyingine. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda tu anaenda kama amefumba macho. So obvious unapokuwa umeenda tu kama umefumba macho, lazima ubutuliwe kwa sababu unakuwa hata unachokiendea ukijui. Na changamoto nyingine ni kwamba watu wanakuwa wanakosa maandalizi, yaani mtu anakuwa anakosa maandalizi, maandalizi sahihi, lakini pia maandalizi ya kutosha. From my very own experience I can guarantee you, yani kama utafanya maandalizi sahihi na kwa muda unaotakiwa, yani kuna watu wengi ambao nimeshirikiana nao mimi na nimewasaidia kwenye interview zao za kwanza tu hizo hizo mtu kashapata matokeo. Kwa hiyo kama ukifanya, yani ukiwa serious alafu ukafanya yale maandalizi ambayo yanatakiwa, yani maandalizi sahihi alafu na maandalizi ya kutosha, kupata matokeo kuko nje nje, kwa sababu kwenye hizi interview muda mwingi sana kinachomata ni uwezo wako tu na the way ulivyo deliver, the way ulivyoonesha uwezo wako, ulivyouza thamani yako, ndio kitu pekee kinachokupa nini? Ndio kitu pekee kinachokupa matokeo. Na mpaka sasa nimeshawasaidia zaidi ya watu 7. Kuna watu wawili ambao walipata kazi mwaka huu MUST Rukwa Campus, kuna mwingine akapata IFM, kuna mwingine alipata UDSM, na wengine ambao walipata kwenye taasisi nyingine ambazo ni non academic institution. So kama utatamani nikushike mkono na wewe kwenye maandalizi yako kuhakikisha hauendi kama umefumba macho, unaweza ukajiunga kwenye Interview Preparation Community ambayo hapa ndani tunakusaidia wewe kufanya maandalizi ya kina, nikiwa na maana ya kwamba uchambuzi wa interview za kazi zote ulizo apply na jinsi ya kujiandaa kila wiki. Tunakuelekeza jinsi ya kujiandaa na usaili wa kuandika ili upate matokeo, lakini pia tunakuelekeza jinsi ya kujiandaa na usaili wa vitendo, practical interview, lakini pia tunakufundisha jinsi ya kujiandaa na usaili wa mahojiano na tips mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kujenga kujiamini, kuondoa woga, lakini pia na wasiwasi. Zitakusaidia wewe kujua jinsi ya kujibu maswali ya usaili wa kazi, especially ule wa oral interview, lakini pia tutakusaidia website mbalimbali na sources nyingine ambazo zitakusaidia kwenye maandalizi yako ya interview. Lakini pia kunakuwa kuna one on one coaching and session time, yani mimi na wewe tunakuwa tunakaa tuna discuss, unanielezea changamoto yako na mimi nakwambia nini unatakiwa kufanya hapo, uchukue hatua gani, na wewe uhakikishe unafanya kama ninavyokuelekeza. Lakini pia kama huwa unakosa watu wa kushirikiana nao wakati unajiandaa na usaili, basi community yetu itakusaidia kwamba hautakuwa peke yako, utakuwa umeunganikana Na wenzio. So kama utatamani kuipata hii, hakikisha unanicheki kwa WhatsApp namba 0746 45 21 03. Na mimi nitahakikisha unanicheki kwa WhatsApp namba kuniambia unahitaji, na mimi nitakupa maelekezo jinsi ya kuipata. Nikutakia wakati mwema. Peace.